Tumepata nafasi ya kukutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Gutteres, ambaye tumepata nafasi ya kuzungumzia hasa mambo matatu. La kwanza, tulikuwa tunampa taarifa ya hali ya mafuriko yaliyojitokeza wilayani Hanang' mkoani Manyara, na kwa bahati nzuri walishaleta mwakilishi wao nchini Tanzania, ameenda Hanang', amepata taarifa za serikali, ameona namna ambavyo kamati ya maafa kitaifa inavyoweza kutekeleza panapotokea maafa, na ametuahidi kwamba ataendelea kuimarisha kitengo chetu cha maafa nchini, lakini pia kutuongezea uwezo wa watumishi wenye weledi na ujuzi wa uokoaji, na hii tutaishusha sasa mpaka mikoa na wilayani, ili kila wilaya na mikoa tuwe na viongozi ambao wamepata mafunzo na wanaweza pia kusimamia panapotokea maafa. Lakini la pili ambalo tumezungumzia ni swala la wakimbizi. Katibu Mkuu Umoja wa Mataifa ametupongeza Tanzania kwa nia yetu thabiti ya kusaidia wenzetu ambao wamekosa amani kwenye nchi zao na wanaokimbilia nchini na kuwapokea na kuwahifadhi kwenye makambi yetu. Tuna idadi kubwa ya wakimbizi sasa nchini, lakini uzuri nchi zote ambazo wakimbizi hao wamekimbia kwa sasa zimepata utulivu. Na kwa hiyo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameahidi kushirikiana na Tanzania kuwahamasisha wakimbizi wote nchini wanaotoka kwenye nchi ambazo sasa zina amani waweze kurejea makwao na kuhudumia ule urejeaji wao kwenye nchi zao. Na hili pia ameleta mwakilishi wake ambaye amekuja kuzungumza na Wizara ya Mambo ya Ndani kuratibu vizuri mpango mkakati wa kuhakikisha kuwa wakimbizi wanahamasishwa kurudi kwenye nchi zao kwenda kushirikiana wenzao katika kujenga uchumi wa mataifa yao. Lakini la tatu, tulikuwa tunazungumzia swala la ulinzi na usalama ambalo Tanzania nayo imeweza kutoa askari wake kwenda kushiriki kwenye ulinzi wa amani kwenye nchi mbalimbali duniani. Tunayo makundi zaidi ya manne, zaidi ya matano ambayo yameendelea kushiriki kwenye ulinzi wa amani kwenye nchi mbalimbali ikiwemo ya Kongo, Sudani Kusini, lakini pia Afrika ya Kati na maeneo mbalimbali.